Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho.
Ni upendo.
Ni upendo.
Upendo ni maisha watu wa Mungu.
Amen.
Tumekutana kwenye hii madhabahu kwa sababu ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake. Hii ni madhabahu iliyo hai, ni madhabahu ya Mungu wa Israeli. Madhabahu ya Homina ni madhabahu iliyo hai, iliyobeba sanduku la agano ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo mara hapa mtu wa Mungu ni patakatifu. Nyenyekea nyumbani mwa Bwana, lete huo moyo ambao uko tayari kwa ajili ya kulishwa chakula cha kiroho. Mungu ni neno, Kristo ni neno, wala si jengo, wala si dhehebu, wala si udini, wala Mungu si Pentekoste, wala Kristo si Pentekoste. Ni neno na ni roho, neno la upendo na roho ya upendo. Naamini madhabahu ni ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Dawa pekee iliyopo ni neno. Anayekombolewa ni huyo wa ndani. Huyo wa ndani atakombolewa kwa neno. Kwa hiyo ni wakati wa neno ambao ni chakula cha uzima, ni uhai wa kwetu. Watu wa Mungu, neno ni uhai, neno ni uzima. Injili ni ya ufufuo inayomthibitisha Yesu kuwa ni Masia, kuwa ni Kristo, kuwa ni mwana wa Mungu, kwamba alisulubiwa pale msalabani akafa, akaenda kuzimu, siku ya tatu akafufuka. Kwa hiyo neno tulilo nalo mara hapa ni jina Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni pumziko la maisha yetu, ambaye ni daktari wa maisha yetu. Njia ya msalaba, mtu wa Mungu, ni maarifa. Naomba huo moyo wako. Nimeletwa mahala hapa kwa ajili ya huyo wa ndani. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Rohoni ndiko kuna ibada za ufufuo, za agano jipya zinazomthibitisha Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, kuwa yeye ni Kristo. Na hizi ibada na hii injili tunaipata kwa imani, tunaipokea kwa imani, na kuomba ufungue imani yako ili uweze kumpokea Kristo kwa njia ya neno, kwa sababu yeye ni neno. Mungu ni neno, na ukitaka kumsikia Mungu utamsikia kwa kupitia neno, lakini kwa masikio ya rohoni. Kwa hiyo narudia tena, ondoka mwilini, rejea rohoni, na kuomba ujiungamanishe katika roho na kweli, kwa kuwa ibada hizi ni maisha kwetu. Kwa naomba watu wa Mungu ujue na utambue kwamba ukiweza kubeba roho ya upendo, unyenyekevu na uvumilivu, hakika Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu anakuwa amekaa ndani mwako. Ujumbe wa leo unasema hivi: mbinguni Hakuna kuoa wala kuolewa. Wewe andika tu, ndio maisha tunayoyaishi. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Wewe andika tu kwa kujidai, utajifunza kitu leo. Utatambua leo ni kwa nini upo chini ya jua, kwa kupitia huu ujumbe ambao Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ambaye nimembeba ametaka leo tujifunze huu ujumbe kwamba watu wa Mungu kule mbinguni hamna kuolewa wala kuoa. Mwambie jirani yako hamna kuoa wala kuolewa.
Hamna kuoa wala kuolewa.
Tukilijua hilo chini ya jua, hakika tutafanya sana kazi ya Mungu na tutamuona Mungu akijifunua kwetu, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine
mtazidishiwa.
Tazidishiwa.
Kwa kusudi kubwa la huu ujumbe, nataka leo mjue kwamba tuliumbwa si kwa ajili ya kuoa wala kuolewa. Ibada zangu siku zote mimi nahubiri ibada za rohoni, namhubiria mtu wa rohoni. Wa mwilini ni ziada sana. Ukiweza kupata ushindi rohoni, hakika mwilini kama mwanadamu utaishi kwa amani. Lakini ukikosa kuwekeza rohoni kama mtu, hakika kama mwanadamu kimwili, maisha siku zote yatakuwa ni mateso, na utakuwa hujui la kusudi lako uliloumbiwa na kuletwa chini ya jua. Mungu ni roho na shetani ni roho. Kwa hiyo ujumbe tukiuzingatia leo, tutaangalia kipaumbele cha maisha yetu ni nini. Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo amenituma niwaletee huu ujumbe. Tusome Wakorinto wa kwanza 7. Wakorinto wa kwanza 7 anzia mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma.
Amina.
Basi kwa habari ya mambo yale,
Basi kwa habari ya mambo yale
mliyoyaandika,
mliyoyaandika,
ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Tulia kwanza mtumishi. Mambo yale tuliyoyaandika sisi wanadamu, mambo yale tuliyojipangia sisi wanadamu, mambo yale ambayo Mungu aliwaagiza wanadamu wayaishi, mambo yale ambayo Mungu aliyaweka kwa mwanadamu yalikuwa ni mambo ya aina gani? Mungu anasema ili ni neno. Basi kuhusu mambo yale mlioyaandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Mwanzo na siku zote nimejaribu sana kuwafundisha kwamba kusudi la Mungu la kukuleta chini ya jua hapa, hakukuleta kwa ajili ya kuzaliana, hakutuleta kwa ajili ya kuoana, hakutuleta hivyo. Mimi wanakuwa tofauti kidogo. Uzuri wa huu ujumbe unakuwa sio wa kwangu. Mimi siku zote ni mtafiti sana, ni kwa nini niko chini ya jua. Na utafiti wangu mimi sio wa kisomi wa kimwili. Huwa naingia rohoni namuuliza roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, ambaye ndio mwalimu na ni kiongozi. Niliweza kumuuliza ni kwa nini niko chini ya jua? Kwa nini matatizo ni mengi chini ya jua?
Ndio maana huu ujumbe umekuja kwamba mbinguni hakuna kuolewa. Maana yake sisi maisha yetu sio chini ya jua. Watu wa Mungu, sisi hapa tumeletwa ni wapitaji. Na kama tumeletwa tunaishi hapa, tuliwaishwa tu kuletwa. Na kama tayari tunaishi, tumekuja kuchukuliwa, tuko safarini. Kwa ndio maana Mungu akasema mbinguni hakuna kuolewa wala kuoa. Basi kuhusu mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Mungu ni roho na shetani ni roho. Lakini Mungu katika siku sita aliumba mwanaume na mwanamke. Siku sita za uumbaji wa Mungu aliumba roho. Aliumba mwanaume kwa mfano wake yeye Mungu, ambaye yeye Mungu ni roho. Mnanielewa watu wa Mungu?
Ndio.
Tunaposema kwa mfano, lazima tuangalie mfano wa kile kitu ambacho kimefanya uwe. Kwa hiyo Mungu ndani ya siku sita alimuumba mwanaume kwa mfano wake, akamuumba mwanamke kwa mfano wake Mungu. Jamani, nimewaambia kwamba Mungu ni roho. Mungu si mwili. Mungu si jengo. Mungu si dhehebu. Mungu si dini. Kwa hiyo hapa tunataka tuongelee maisha ya kwetu. Tunatakiwa tuishi maisha ya namna gani? Huyu mtu mwanaume na huyu mtu mwanamke tayari walishaumbwa mbinguni. Mnasikia watu wa Mungu?
Ndio.
Walishaumbwa kule. Hizi ni roho. Ni roho. Kwa hiyo hizi roho huwa zinafika wakati Mungu anasema hii roho niishushe ije chini ya jua ifanye nini? Mnanielewa? Yaani wewe hapo ulipo, achana na kudhihirika kimwili. Uumbaji wako wa kwanza tayari ulishaumbwa kule mbinguni. Mnasikia? Kule mbinguni kuna watu wameumbwa wamejaa haijawahi kutokea. Kama mlikuwa mjui. Alikuwa ananionyesha Mungu. Na alikuwa ananielekeza. Watu wamejaa haijawahi kutokea. Ila kuna hatua sasa Mungu huwa anaamua sasa watoa wale watu kule, amtoe mwanaume au mwanamke waje chini hapa wafanye nini? Kule wanakoishi watu ambaye ni mwanaume na mwanamke, kule walikoumbwa mwanzo hakuna kuoa wala kuolewa. Nani hajanielewa? Hajanielewa?
Nimeelewa.
Nani mwingine hajanielewa? Mwanamke si jinsia, mwanaume si jinsia. Anasema hatukuumbwa kwa ajili ya kuoana wala kuolewa. Watu wanalishangaa jamaa. Maana kuna jamaa wengine hapa wamekuja kusali ili wapate mchumba ili waoe. Mko wangapi? Unategemea mtu aliyekuja leo hapa ili aombewe apate mwanaume wa kumuoa, apate mke wa kumuoa, atanielewa hili somo leo?
Hakuelewi.
Nasema?
Hakuelewi
Na asinielewe kabisa. Mimi sijajia hayo. Na kama hiyo roho yako iko chini ya jua, umeiwekeza kwa ajili ya kuoa, kuolewa, utateseka sana. Mnanielewa?
Ndio.
Utateseka
Sana.
sana.
kwa sababu hujajua kusudi lililoletewa chini ya jua. Mbinguni watu wa Mungu hakuna kuoa wala kuolewa. Hizi roho mwanaume mwanamke zilishushwa chini ya jua kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake Mungu. Nimewacha mbali. Naona wameshazubaa watu. Ondoka mwilini, rejea rohoni.
Mnanielewa? Mmenielewa?
Ndio.
Ondoka mwilini. Maana yake kifungo cha ndoa, kifungo cha kuoa, kifungo cha kuolewa kisikutese chini ya jua, ukuja kwa ajili ya hilo. Wangapi mmenielewa? Kwani mlionyosha mjaolewa mjaoa? Na kipaumbele chenu? Kama kipaumbele chako ni Mungu, maana yake wewe umekuja kwa ajili ya kujenga ufalme wake, kama kusudi alilokuumbia Mungu kule juu mbinguni. Hakika unaposafiri kwenda kule, hakuna ndoa, hakuna kuoa, hakuna kufanyaje?
Kuolewa.
Kwa hiyo usisumbuke na hivi vitu. Unanielewa?
Amina.
Ndio. Sisemi uachane na mume wako, sisemi umwache mkeo. Kipaumbele, kusudi lako la kuumbwa na Mungu. Ewe mwanaume, ewe mwanamke, mwanaume uliyeumbwa kwa mfano wake Mungu na mwanamke uliyeumbwa kwa mfano wake Mungu, kusudi la kuumbwa na Mungu sio kuolewa wala kuoa. Daka hilo, daka. Ukiliachia tu umefungwa. Maana yake kufungwa kwako utakuwa mtumwa. Utakuwa wewe umeona kama umekuja kwa ajili ya kuolewa au kuoa.
Amina.
Wangapi mlikuja kwa ajili ya kuoa au kuolewa? Hamjanielewa? Eh?
Tumekuelewa.
Ulikuja kwa ajili ya kuolewa? Eh? Kwa tumwambie jamaa pale. Wewe mume wa Janet, simama bana, unasikia huko? Unamsikia Janet? Anasema hakuja kwa ajili ya kuolewa. Sasa mbona umeolewa Janet? Simama bwana. Mwanangu. Mbona umeolewa? Jamaa, mbona umeoa? Si Janet mrembo wako. Janet ni yupi? Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho.
Ni upendo.
Katikati yenu mlipokutana mnatakiwa kutengeneza roho ya upendo ambayo ndo asili ya kuumbwa kwenu kule juu mbinguni. Kwa mfano wake nani?
Mungu.
Hebu kaeni familia, ka. Mmenielewa?
Ndio.
Maana hapa ili somo leo watu wanataka kulikimbia. Wanataka kulikimbia. Hasa kina mama. Kina mama mtaikosa mbingu ni kwa sababu ya kuolewa. Siwezi nikawaficha, Mungu amesema niwaambie, mnatakiwa kubadilika. Nasikia kina mama, mama zangu mlionizaa.
Amina.
Mungu hilo tumbo alipitisha tu kwa ajili ya kufanya kazi yake. Ndio maana tuko hapa. Yaani yule mama wa Kinyakyusa yule mimi namuita Isemba Aida, yani mamangu aliyenizaa mimi, ni marehemu. Alishamaliza kazi yake. Yeye kama kiwanda Mungu aliweka ili mimi nije nifanye hii kazi.
Amina.
Mimi hakunileta kwa ajili ya kumuoa.
Amina.
Mke wangu anaitwa Faraja.
Amina.
Faraja ni yupi?
Ni roho.
Hiyo roho imenikutanisha mimi kwa sababu ya kujenga ufalme wake, ndio maana tuko hapa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Faraja ni mwanamke, ni roho imeletwa chini ya jua, imekutanishwa na huyu mtume Mwansasu. Ni roho kwa ajili ya kujenga ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Sio kuzaliana. Watu wanastuka. Wewe mama mtume, hatukuja kuzaliana sisi. Tulikuja kufanya hii kazi tuliopo kwa sasa. Na hii kazi inatakiwa tuzike nayo vizuri ili mbinguni tukavishwe taji kwa pamoja. Haleluya.
Amina.
Mimi nimekumwambia mama mtume ambaye ni mke wangu kimwili kwamba ukinivurugia hii kazi ambayo nimeletwa chini ya jua, mimi siko tayari. Siko Kwa sababu sikuja hayo mengine unaotaka.
tayari.
Na kama utabisha mimi napiga magoti. Namwambia aliyenileta na aliyekuleta ukanikutanisha na mimi kwamba huyu lile uliomwagiza aje alifanya hapa kwa ajili ya kujenga ufalme wako, yeye hataki. Amua kama unamrudisha huko huko au unampeleka. Maamuzi magumu sana. Kwa nini maamuzi ni magumu sana? Na kiroho ni rahisi.
Ndio.
Kwa sababu Roho wa kweli wa Mungu yupo katikati yetu. Yeye ndo anayetujua.
Amen.
Nielewa, lakini watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Kusudi la huu ujumbe Mungu ananiagiza niwaambie akina mama, usiteseke kwa sababu ya ndoa. Najua kina baba nyinyi mnateseka vitu vidogo sana.
Amina.
Yaani usiku unakuwa mrefu kisa ndoa. Je, mama? Je,
Tupo.
mlibaha.
Tulibaha.
Mungu amenituma niwaambie akina mama, usiteseke. Ewe mwanamke ulioumbwa kwa mfano wake Mungu, usiteseke na mambo ya kuolewa au kuoa. Acha. Naweza kukuta ulikimbilia tu, kumbe wewe ukuletwa kwa sababu ya hilo, ulikimbilia hayo wewe.
Ndio.
Hey, leo akisikia utasikia yule mtume anataka tutuachanisha ndoa zetu. Kama wewe ni jinga uachike. Kuliko kazi ya Mungu ikaharibika.
Amina.
Eti huu ujumbe unawahusu hasa akina mama. Usio kaukosa ufalme wa mbingu kisa mwanaume. Kina mama mpo?
Tupo.
Mpo.
Tupo.
Tupo.
Mungu amesema niwaletee huu ujumbe.
Amina.
Yaani kila akisoma kitabu chake kuna matatizo mengi kisa ndoa.
Ndio.
Lakini amenituma amesema niwaambie mbinguni hakuna kuolewa. Mbinguni hamna
kuolewa.
Mbinguni hamna
kuolewa.
Janet, hebu simama. Au utaenda na jamaa yako. Wewe jamaa na wewe simama huko. Si unamuona mrembo wako? Mtaenda wote?
Hapana.
Kwa hiyo
Kila mtu abebe msalaba wake.
Haleluya. Haleluya. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine beba msalaba wako ukiandaa mazingira ya kwenda huko, ndipo haya mengine ya kuolewa na kuoa yafuate. Kusudi langu kubwa, kaeni, kaeni wapendwa, kaeni, kaeni wanangu, kaeni. Kusudi la Roho Mtakatifu leo, ameona wanawake wengi wataikosa mbingu kwa sababu ya kuolewa. Kwa sababu ya kuolewa. Kuna wanawake wanakuja kuombewa mara hapa kisa apate mtoto tu. Kisha pata mtoto hataki kusali. Mtoto akipotea anatafuta tena madhabahu. Mwanamke si jinsia. Mwanamke ni roho.